Haya, wananchi bwana wamekamilisha jambo lao pale Dodoma mara baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya JKT Tanzania ambao walikuwa wenyeji katika mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yanga waliweza kurejesha furaha tena kwa mashabiki mara baada ya ushindi huo ambao wameweza kuweza kupata juma lililopita, weekend iliyopita walikuwa kule mkoani Lindi wakacheza dhidi yao na Namungo, mchezo ukamalizika kwa suluhu. Kwa hiyo mchezo uliofuata wamechakaza JKT Tanzania na Yanga walikuwa wamejipanga kwa jinsi ambavyo mchezo ulikuwa unaonekana na kile ambacho walikuwa wanakihitaji ni matokeo ya ushindi. Naweza kusema kwamba Yanga walikuwa wanahitaji ushindi kuliko JKT Tanzania ilivyokuwa inahitaji. Kwa hiyo wamefanikiwa kwenye hilo na wameshinda ushindi mzuri na wameridhishwa na maamuzi ambayo yaliweza kuweza kufanyika, kwa maana kwamba waamuzi ambao wamechezesha mchezo huo dhidi yao, kwa sababu mchezo uliopita kulikuwa kuna malalamiko dhidi yao na Namungo, walilalamikia kuhusiana na maamuzi ambayo yalikuwa yakitolewa na hasa pale waliponyimwa goli la wazi, na wakasema kwamba hawakuelewa maamuzi ambayo yaliweza kufanyika na mwamuzi alitafasiri au alitoa maamuzi yale kwa kutafasiri sheria ipi ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo matokeo ambayo wamepata dhidi yao na JKT Tanzania yameonyesha kwamba wameridhishwa na mwenendo wa mwamuzi, kile ambacho aliweza kuweza kukifanya. Antonio Nugaz ni ofisa wa uhamasishaji wa Yanga, utamsikia akizungumza kuhusiana na hilo, kuhusiana na swala hilo na matokeo ambayo wameweza kuweza kuyapata katika mchezo wao. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Hapa ni nyumbani pa kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kila siku na kila wakati. Mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo, kukufahamisha kila ambacho kinaendelea. Sasa bwana, maafande wa JKT wamekubali kipigo mbele ya wananchi. Maafande wamekubali kipigo mbele ya wananchi kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Nilifuatilia mchezo, ulikuwa ni mchezo ushindani kwa maana kwenye television. Kwa hiyo mchezo Yanga alionyesha kwamba kuna kitu anakihitaji na baadhi ya makosa ambayo wameonekana kuweza kuyarekebisha, ukitofautisha na mchezo wao uliopita walivyocheza dhidi yao na Namungo, yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa na wengi walikuwa wakisemea kuhusiana na safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo tumeweza kuona baadhi ya mabadiliko taratibu taratibu, na kocha Nasreddine Nabi alisema kwamba ameanza pia kufurahishwa na wachezaji wake kwa jinsi ambavyo wanafanya, kwa jinsi ambavyo pia amekuwa akifundisha mazoezini, na akaahidi kwamba atatumia mbinu za tofauti kwenye mchezo huu dhidi yao na JKT Tanzania kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya ushindi, na wamefanya hivyo. Kwa hiyo mbinu za kocha Nasreddine Nabi pia zimeonekana katika mchezo ule, na pia wachezaji kujituma kwao wameonyesha juhudi, ila hiyo haijatosha. Antonio Nugaz ni ofisa wa uhamasishaji ndani ya kikosi cha Yanga, amefunguka na kuweka wazi jinsi ambavyo maamuzi yalikuwa katika mchezo wa siku jana walivyocheza dhidi yao na JKT Tanzania. Imekuwa tofauti na ule mchezo walivyocheza na Namungo. Na Nugaz kuzungumza kwake maana ni kwamba anawakilisha klabu au anawawakilisha wanajangwani kwa ujumla uongozi, na yale malalamiko ambayo yalisikika kwenye mchezo uliopita, maana ni kwamba kumeonekana kuna marekebisho. Antonio Nugaz.
Kwanza ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umekwenda na tumepata alama tatu, na zinatupa picha yale maneno ya Mwalimu Nasreddine Nabi ya kwamba kikosi kitacheza tumpe muda, kikosi kitaperform tumpe time, kikosi kitafanya vile anavyotaka yeye, acha tuende nao taratibu taratibu, afanye kazi yake, na itakapofika wakati wa timu ikipata matokeo tuwe naye, ikikosa matokeo tuwe naye. Ni sehemu katika maisha ya mpira, kwa sababu katika mpira hakuna kupata kutupu, kuna kupata sare na kukosa.
Kwa inapotokea kukosa tukose pamoja, inapotokea sare tupate sare ya pamoja, na inapotokea kushinda bila makando kando tushinde kwa pamoja. Na hii inanipelekea kunipa nguvu ya kuona kile kinachofanyika na SportPesa, Brand Chapa, GSM, Anta Sport na Taifa Gesi. Tunakwenda kusogeza agenda ya kwamba tunakwenda kuendelea kupambana kwa kila mchezo, ibakie matokeo tu ya mpira. Yaani hapa ujue tukiingia uwanjani tukipata sare ni matokeo ya mpira, tukishinda matokeo ya mpira. Hatuji kwa ajili ya kufungwa wala kutoka sare, tunatafuta alama tatu katika kila mchezo, na ilhali tukijua kabisa tunakwenda mbele. Na nimepokea ujumbe kutoka kwa uongozi chini ya swaiba wangu Albinus, mjumbe wa kamati ya utendaji ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya usajili, akisema kwamba kesho timu itabaki hapo. Kuna ujumbe kutoka kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga, wameitaka Yanga ibaki kwa kesho, na nitawaambieni kupitia platform mbalimbali nini kinakwenda kufanyika kesho kuelekea kile ambacho wao wangependekeza nini kifanyike kutoka kwa uongozi wetu, hususan wa Dr. Mshindo Mbete Mwamba Msola, na yeye huenda akawa ni sehemu atakaojumuika katika hiyo hafla ya kesho jioni insha Allah. Ujumbe umefika huo.
Watani zenu bwana, kama kawaida wao wakishinda lazima waseme jambo, na lakini pia tunafahamu kwamba wako kwenye michuano ya kimataifa. Unawaambia nini sasa? Maana wao nao pia wanajitapa, wako kimataifa na wanarudi kwenye ligi pia wataendelea kukamua vile vile, na wewe tunaona ndio unazinduka.
Sisi mechi inayofuata tunaenda kucheza Shinyanga, ambayo ni mechi ya kombe ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo nawataka wapenzi, wanachama na mashabiki wajumuike na sisi kwa pamoja kuweza kupambania ili kusogea hatua ya nusu fainali. Sisi tunafanya vya kwetu, kina wao wafanye vya kwao, tukutane pale tutakapokutana. Si walileta ujanja ujanja, safari hii insha Allah waombe tu, waombe tu, waombe tu. Daima mbele.
Ni ofisa wa uhamasishaji wa Yanga, na Yanga bwana wamekamilisha jambo lao pale Dodoma, na kama ambavyo umesikia ratiba inavyoonekana mara baada ya kukamilisha jambo lao Dodoma, sasa kinachofuata ni kwenda kule mkoani Shinyanga kama ambavyo umemsikia Antonio Nugaz na maandalizi kama kawaida. Kwa hiyo sasa sijui mpango wao ule, malengo yao ambayo walikuwa wamejiwekea, ukizingatia kwamba ukipiga mahesabu kwa michezo ambayo imesalia Yanga sasa hivi kabla ya kuweza kukamilisha ligi kuu ni michezo isiyozidi 6. Kwa hiyo utapiga hesabu hapo michezo isiyozidi 6 na alama ambazo wanazo na malengo ambayo walikuwa wamejiwekea, unaweza kuona kwamba je, kuna kuelekea kule ambako walikuwa wanapasemea au kuna mkwamo mahali, na kama kuna mkwamo basi wajipange msimu ujao au liko vipi vipi. Ili jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na mimi nitakuwa nikipitia maoni yako kwa kadri ambavyo utakuwa umeyaandika. Nikutakia wakati mwema.